Asante watu wa Mungu, tunawakaribisha tena jioni ya leo kwa ajili ya ujumbe wa unabii wa Biblia. Na watu wa Mungu tunaomba ili kwamba tukaribie na ili kwamba tuzidi kuangalia unabii wa Biblia na vita za mwisho duniani za ibada. Mvua imetatiza kidogo, lakini hata hivyo naamini ya kwamba Mungu atazidi kutujalia neema na tutaweza kuendelea hata ikiwa hivyo. Basi ningependa tuombe ili tuweze kuanza mahubiri yetu ya jioni ya leo, na karibuni sana. Tunaomba. Baba yetu ishie mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa ajili ya kuwa pamoja nasi tangu asubuhi mpaka jioni ya leo. Ni wakati mwingine tunataka kuingia kujifunza unabii wa Biblia. Bwana, tunaomba neema yako itutoshe, utubariki. Yule mwovu ibilisi ambaye anaonekana anataka kujitukuza, Bwana ukatushindanie na akashindwe katika jina lako. Manyunyu ya mvua ambayo yanatatiza, Bwana tunaomba ili kwamba ukatulize, ili kwamba tukapate kusikia neno lako, alafu kisha hatimaye unyeshe mvua. Uwe pamoja nasi tunapoanza hadi tamati, na ni katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu tunaomba na kushukuru.
Amina, amina, amina.
Amina. Basi wapendwa, karibuni sana. Leo tunaangalia alama ya mnyama, maana maandiko yanasema kipindi cha duniani hakuna mtu ataweza kununua wala kuuza isipokuwa ako na alama ya nini? Ya mnyama. Ufunuo 13 na mstari wake ni wa 17. Msomaji, maandiko yanasema kitu gani?
Naam. Kitabu gani?
Ufunuo 13:17.
Ufunuo 13:17.
Maandiko yanatuambia nini? Ni ya kwamba kipindi cha duniani, maandiko yanasema inakuja kufanyika ya kwamba hakuna mtu ataweza kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ya mnyama. Nipe habari msemaji.
Basi kitabu kinasema tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza
Kinasema maandiko yanasema mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza
isipokuwa ana chapa ile.
Sasa tulia pale. Kwa hiyo hakuna mtu ataweza kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile. Ni chapa gani ambayo watu wote watalazimishwa ya kwamba hawataweza kununua wala kuuza isipokuwa kuna chapa hiyo? Nipe kitabu cha Ufunuo 14 na mstari wake ni wa 9.
Swali kwa
Mungu ametoa tahadhari kubwa kipindi cha duniani akasema hivi.
kinasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake
Naam. Nipe habari. Akisema, nipe habari. Mtu awaye yote akiabudu mnyama na sanamu yake
na kuipokea chapa katika kipaji chake cha uso wake
Kwa hivyo kuna chapa ambayo itatiwa katika kipaji cha uso. Kwa hivyo hakuna mtu ataweza kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa hiyo ya mnyama ambayo itatiwa kwenye kipaji cha uso au
katika mkono wake.
Kwa hiyo chapa ya mnyama itatiwa katika kipaji cha uso au katika mkono. Ndio maana tunaingia kuangalia chapa hii ya mnyama.
Wake.
Kwa hiyo kuna ibada ya mnyama na ibada ya sanamu ya mnyama na kuna chapa ya mnyama. Leo tunaangalia chapa ya mnyama ni nini. Jana tuliangalia habari za mnyama tukaelewa mnyama ni nani, maana tulisoma Ufunuo 13. Hebu turudie kidogo Ufunuo 13:1. Maandiko yanasema nini?
Yanasema, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari,
Naam. Maandiko yanasema Yohana wa Patmo aliona mnyama anatoka wapi?
katika bahari, mwenye pembe 10 na vichwa 7,
Nipe habari. Na sasa mnyama angeonekana toka baharini akiwa na pembe 10 tena na vichwa 7. Nipe habari.
na juu ya pembe zake ana vilemba 10,
Na juu ya pembe zake ana vilemba 10. Nipe habari.
na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Na huyu mnyama alionekana akiwa na majina ya makufuru. Sasa jana tukajiuliza, je, huyu mnyama ambaye anaonekana ako na majina ya makufuru, huyu mnyama maana yake mnyama ni nini? Tukasoma Danieli 7 mstari wa 23, maandiko akasema mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Kwa hiyo maana mnyama kulingana na Danieli 7 mstari wa 23 ni ufalme unaotawala dunia. Kwa hivyo huyu mnyama ni ufalme wenye kutawala dunia.
Huu ni ufalme gani? Maandiko yametuambia huyu mnyama ako na majina ya makufuru. Tukauliza swali jana, je, kukufuru ni kufanya nini? Yohana 10:33, msomaji changamka. Maandiko yanatuambia mnyama ama ufalme huu, yaani mfumo huu wa kiserikali, na ni mfumo wa kiserikali wa kiibada, maana ni ufalme unataka kuabudiwa. Tukauliza, je, ufalme unataka kuabudiwa, kwa nini uko na majina ya makufuru? Kwani kukufuru ni kufanya nini? Yohana 10:33, soma nisikie, nipe habari.
Inasema, Wayahudi wakamjibu,
Wayahudi wakamjibu Yesu,
kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
bali ndiyo mwanadamu wa kawaida kujifanya kuwa Mungu anakufuru. Kwa hiyo hii serikali inakufuru, na ni serikali ya kibinadamu. Wanadamu wameketi wakaitwa majina ya Mungu. Ndio maana maandiko yanasema ako na majina ya makufuru, maana yake ako na majina ya Mungu. Msomaji, jina moja la Mungu, Yohana 17:11.
Naam.
Yohana 17:11, jina moja la Mungu ni gani? Nipe habari kwa haraka tu, nipe habari
Inasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
ili yule ambaye kuwa jana haelewe tunazungumzia nini. Maandiko yanasema wala mimi simo tena ulimwenguni. Huyo ni Yesu anasema wala mimi simo tena ulimwenguni,
lakini hawa wamo ulimwenguni,
lakini wanadamu wamo ulimwenguni. Nami
nami naja kwako.
nani?
Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu.
Ati nani? Anaitwa Papa Mutheru, Asa Mutheu, Tato Muchenu. Ndiyo serikali ya Baba Mtakatifu, Papa Mutheru, Asa Mutheru, Papa Sinyati, Papa Sinyati, Holy Father, Holy Father, Wolmalere, Baba Mtakatifu, Papa Mutheru, Papa Mukembu, Holy Father.
Ndio. Yes. Kweli.
Yani serikali ya Baba Mtakatifu ndio serikali kipindi cha duniani inataka kuabudiwa. Kwa hiyo ni serikali ya kiibada katika dunia nzima. Hakuna serikali nyingine ya kiibada isipokuwa hii. Hata serikali ya Kenya si serikali ya kiibada.
Ndio.
Hata serikali ya Marekani si serikali ya kiibada.
Kweli.
Serikali ambayo ni ya kiibada ndio hii, ndio serikali inataka kuabudiwa dunia nzima, ndio tunaangalia sasa. Wewe tulia pale usikie, utaelewa inamaanisha nini. Kwa hiyo tukaangalia huyu mnyama ama serikali hii ama ni serikali ya kipapa imeweka mwanadamu anaitwa jina la Mungu, jina Baba Mtakatifu. Ni serikali ambayo ukihesabu jina lake itakupatia 666.
66.
Ufunuo 13:18, soma Ufunuo 13 mstari wake ni wa 18. Kukufuru mara ya kwanza ni mwanadamu kujifanya Mungu. Kwa hiyo hii serikali imejiita majina ya Mungu. Kukufuru mara ya pili, ukisoma Marko 2:7, maandiko anasema mbona huyu anasema hivi, anakufuru. Ni nani aweza kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Kwa hiyo ni Mungu peke yake anaweza kusamehe dhambi. Kwa hiyo serikali ya kiibada ni serikali imeweka wanadamu wanadai kusamehe dhambi za wanadamu wenzao. Wanadamu wanaenda wanapiga magoti, wanasema dhambi zao ili wasamehewe na kiongozi wa dini ama wanadamu wenzake. Lakini maandiko yanasema nini? Kwanza nipe andiko hiyo, nipe habari.
Ufunuo 13:18.
Ufunuo 13:18, soma.
Hapa ndipo penye hekima.
Maandiko yanasema hapa ndipo penye hekima, nipe habari.
Yeye aliye na akili
Maandiko yanasema yeye aliye na akili
na aihesabu hesabu ya huyo mnyama,
na hesabu hesabu ya mnyama huyu
maana ni hesabu ya kibinadamu, na hesabu yake ni 666.
ni hesabu ya kibinadamu, ndiyo. Kwa hivyo tukaona kando na kuitwa Holy Father, Il Pope, maana yake Holy Father ama Baba Mtakatifu, jina la Kilatini ni Il Pope. Pia ameitwa jina lingine la Kilatini, anaitwa Vicarius Filii Dei ama Vicar of Christ, yaani yeye ndiye mwakilishi wa mwana wa Mungu, amechukua jina hiyo na title hiyo. Angalia, ukihesabu hesabu ya hii title Vicarius Filii Dei, na inakuwa kwa hii kofia yake ambayo iko na ghorofa tatu, wapendwa, itakupatia 666.
Kweli.
Na hii jina ndio hii V, maana ni jina la Kilatini ama la Kiroma, na tunajua Roman numbers, wale ambao wamesoma shuleni wanajua V inasimamia 5, tano.
5.
I ni 1, C ni 100, A ni 0, R ni 0, I ni 1, U ni 5, 5, S ni 0. Hii ukiongeza na kupea 112. Vili F ni 0, I ni 1, L ni 50, I ni 1, I ni 1. Ukipiga hesabu na kupatia 53. D 500, D ni 500, E ni 0, I ni 1. Hiyo inakupatia 501. Ukiongeza hizi zote inakupatia 666. Maana ukichukua 2 uongeze 3 uongeze 1, hiyo ni 6. Uchukue 1 uongeze 5 uongeze 0, 6. Uchukue 1 uongeze 5, 6. 666. Kwa hivyo huyu mnyama tulimwangalia jana, yaani serikali ya kipapa.
Na
Na ukiangalia msomaji, Paulo alitabiri habari zake. Paulo alitabiri habari zake wapi? Nipe kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, wa pili nzuri, Wathesalonike wa pili nipe 2, anza mstari wa 3 usikie. Yesu akasema kabla Yesu angerudi mara ya pili, Paulo anazungumza akiwa katika roho, akasema kabla Yesu angerudi mara ya pili lazima huyu afunuliwe, na anaitwa mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Somo sikie,
basi kitabu kinasema mtu awaye yote asiwadanganye
kinasema na hata watu eneo hili tunawaambia sikubali kudanganyika, mtu awa yote asiwadanganye.
kwa njia yoyote, maana haiji
Kwa nini? Siku ya Bwana haiwezi kuja
usipokuja kwanza ule ukengeufu,
ule, lazima kwanza ukengeufu ukuje, yaani watu wakengeuke, waache maandiko, waanze kufuata hadithi za wachungaji, wa viongozi wa dini, manabii wa uongo, badala ya kujichunguzia maandiko. Walio maandiko anasema nini?
akafunuliwa yule mtu wa kuasi, maana ya mwana wa uharibifu,
Nipe habari. Mwana wa uharibifu akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, ndiyo
mwana wa uharibifu, yule mpingamizi
amepinga Kristo, ndio maana inaitwa mpingamizi. Kwa hivyo usitafute mpinga Kristo mahali pengine. Sema usikie mpingamizi ni nani?
ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa.
Kama kumbe mpingamizi ni yule ambaye anajiinua nafsi yake juu ya kile ambacho kinaitwa nani?
Mungu kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu
Ama ameketi hekaluni
akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu
kana. Kwa hivyo mpinga Kristo usimtafute mahali pengine, usimtafute kwa tamaduni, mtafute katika hekalu, ndani ya kanisa.
na
Kwa hivyo mpinga Kristo ameketi kanisani akijifanya kuwa Mungu. Kwa hivyo Mungu akiitwa Baba Mtakatifu, hata anasema hata mimi ni Baba Mtakatifu.
mtakatifu.
Baba Mtakatifu anasema hivyo. Kwa hivyo wapendwa, ni serikali ya mpinga Kristo iko duniani. Paulo akasema Wathesalonike wa ujio wa pili 2 anzia mstari wa 8. Somo sikie.
Kinasema hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake
Twende. Ambaye Kwa hivyo wapendwa, huyu anakuja kuangamizwa na Yesu. Yaani mfumo huu na system hii ya mpinga Kristo inakuja kuangamizwa na Yesu. Soma.
na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Endelea.
Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani.
Wapendwa, anapokuja duniani anakuja kwa mfano wa kutenda kwake nani?
Shetani
Tulia, ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani. Unajua wengi wakiwamuona wanafikiria anatenda kazi ya Mungu. Hapana, anakuja kwa mfano wa kutenda kwake Shetani. Somo sikie.
kwa uwezo wote
Na anakuja na uwezo wote, anakuja na ishara,
na ishara na ajabu za uongo,
na atakuja mpaka na ajabu za uongo
na katika madanganyo yote ya udhalimu
ya. Kwa hivyo analeta madanganyo yote duniani, tena ya udhalimu. Nipe habari.
kwa hao wanaopotea
Na ataleta madanganyo wale ambao wanataka kufanya nini?
kupotea
Kwa hivyo tujihadhari wapendwa, tusije tukapotea, maana madanganyo analetea wale ambao wanataka kupotea.
kweli,
Kwa nini? Nipe habari.
kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli
Wale ambao wanataka kupotea ni wale ambao wakubali kupenda kweli,
wapate kuokolewa.
na kwa sababu ukweli ndio unaokoa, ukweli wa Biblia ndio unaokoa. Somo sikie.
Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu
Na kwa sababu hiyo Mungu atawaletea nguvu ya kupotea ili wapate kuamini uongo.
waumini uongo, ili
Bali
Bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu.
watu wengi leo hawapendi kweli, wanataka mambo ya kujifurahisha. Ndio maana mpaka shetani ameleta mpaka disco danza kanisani. Ndio maana shetani ameleta mpaka disco danza kanisani, maana amejua watu wanataka mambo ya kujifurahisha, hawataki kweli.
Kweli.
Hawataki kweli, hawataki kweli. Ndio maana ukweli kama huu wa Biblia ambao tunasoma maandiko, wengine bado wasikize, wanaenda kanisani wanaweka kinanda hili wa dance, wambajuke, maana wanataka mambo ya kujifurahisha, wanataka hiyo mambo, rukia Yesu, rukia, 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 chezea Yesu, chezea, kwa sababu yu mwema.
Kujifurahisha.
Lakini jiulize, hata wanafunzi wa Yesu, je, walimchezea Yesu?
Swali.
Sasa wacha tuende pole pole mtuelewe. Kwa hiyo watu wengi maana hawataki kweli, ndio maana atandanganywa na system hii ama mfumo huu. Watu wengi si wale wako huko kwa hii system peke yake, wengi wanaenda kudanganywa na yeye. Msomaji, sasa tumeshamuelewa ni nani ambaye ama ni system gani inataka kuabudu kipindi cha duniani.
Naam. Kweli.
Jana tukasoma Danieli 7:25 tukaona ya kwamba waliamua kubadilisha sheria za Mungu. Amri ya pili ya Mungu akapiga marufuku, wakasema waitaki ili wachonge nini?
Sanamu.
Sanamu. Tukasoma pia Ezekieli 22:26, somo sikie. Ili wachonge sanamu, walikataa amri ya pili, wakasema waitaki ili wachonge sanamu, wainamie sanamu. Wakaweka masanamu kanisani, watu wakaweka sanamu kwa shingo, wengine wakaweka kwa nyumba, na watu wengi ambao wanaweka hata sanamu kwa shingo, ukiwauliza watakwambia ni Yesu wamebeba kwa shingo. Unashangaa Yesu ako mbinguni na bado amebebwa kwa shingo. Yesu ako mbinguni, lakini kuna mtu anasema Yesu amewekwa kwa shingo. Unaona, mpaka wa leo ukiangalia, ili ujue huyo si Yesu, anapoenda kulala anachukua Yesu, anaekelea wapi? Kwa meza. Anaingia kwa bathroom anaoga. Yesu anakaa mcha. Akienda kulala Yesu anaachwa kwa meza kwa baridi, wewe unaingia kwa blanketi unajifunika. Sasa huyu ni Yesu aina gani? Yesu ako mbinguni wapendwa, Yesu si wa kubeba kwa shingo.
Kweli.
Tena swali ambalo ni la msingi, je, kuna wakati Yesu alishikwa hivi akiwa mtu mzima? Kama hii si uongo.
Hajawahi.
Mmeisikia?
Hajawahi.
Yesu alipokufa msalabani alitolewa akashikwa hivi na Mariamu akiwa mtu mzima?
Hapana.
Hapana, hii ni uongo. Na watu wengi hawaoni kwamba hii ni uongo, wanaona kama ni ukweli na iko hivyo. Hapana, Yesu alipokufa msalabani alitolewa na Yusufu Arimathea akaenda kuzikwa. Hata Mariamu hakumshika hivi tena.
Wapi Yusufu?
Sasa wapendwa, watu wengi wamedanganyika, watu wengi wamedanganyika na system hii ambayo kando na kukataa ibada ya nini ya kweli na kusimamisha ibada ya sanamu, kando na hiyo walifanya hivi.
Ya kweli.
Msomaji, Ezekieli 22:26 soma.
Kitabu kinasema makuhani wake wameihalifu sheria yangu,
Inasema makuhani wake, yaani mapadre, wameharibu sheria yangu, sheria ya Mungu wameharibu. Soma,
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu.
nipe habari.
Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakufundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Ndiyo, nipe habari. Na vitu, nipe habari.
Nao wamefumba macho yao
Na kwa sababu watu wangefundishwa, wamefumba macho yao.
wazisiangalie sabato zangu.
Kwa hiyo watu wengi wataki kuona sabato, wasijua kwamba sabato ya Mungu ilibadilishwa na nani? Na system hii, system hii ambayo inafananishwa na mnyama. Ndio maana wanasema wenyewe
I have repeatedly offered $1,000 to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week. And lo, the entire civilized world bows down in irreverent obedience to The command of the Holy Catholic Church.
Asante. Kwa hivyo yeye mwenyewe anasema ya kwamba mara kwa mara nimepeana dola 1,000 kwa mtu yeyote atakayenionyesha kutoka kwa Biblia na Biblia peke yake ya kwamba nafaa nitunze Jumapili. Akasema kuna sheria kama hiyo katika Biblia, ni sheria ya kanisa Katoliki peke yake.
Kweli.
Wanasema ati Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, lakini kanisa Katoliki wanasema hapana, kwa uwezo wangu wa kiungu nabadilisha Sabato, natoa Jumamosi siku ya saba ya juma, napeleka Jumapili siku ya kwanza ya juma, na leo dunia yote inainama kuheshimu na kuabudu sheria ya kanisa Katoliki. Kwa hivyo wao wenyewe wanasema, na kama uko na hiyo fungu, kama huyu uko na hiyo fungu unaweza peleka huko Marekani. Maoni Cardinal wa kule Marekani, mkutano mkubwa uliitwa wa viongozi wa kidini wa serikali, wakataka kujua ibada ya Jumapili ilitoka wapi. Huyu ndiye alikuwa nafasi aeleze ibada ya Jumapili imetoka wapi. Akachukua mpaka vitabu ambazo ni zao wameandika, wakaonyesha wao ndio walibadilisha Sabato, wakatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili. Na wapendwa, kama uko na hiyo fungu unaweza peleka upewe dola 1,000.
1,000.
Dola 1,000 ni pesa mingi bwana.
Sana.
Iko na hata mpaka pikipiki. Pikipiki mpya kwa duka dola 1,000 dola. Iko na mpaka pikipiki mpya. Uende. Sasa lakini hakuna andiko hata moja utapata inasema ya kwamba watu watunze Jumapili. Wengi wanatunza Jumapili si kupenda kwao, walipata mambo yakiwa hivyo. Ni kama vile ishi, ni kama vile uchukue kamba uweke hapa kamba, alafu kondoo watoke na huko wakiwa pia kondoo kama 10. Kondoo wa kwanza akuja aruke, ameruka nini?
Kamba.
Wa pili akuja aruke, ameruka nini?
Kamba.
Wa tatu akuja aruke, ameruka nini?
Kamba.
Alafu chomoe kamba utoe. Watatu wa nne akuja aruke, ameruka nini? Hakuna. Hakuna. Ameruka hewa, ameruka kwa nini? Anaruka maana alipata wengine wakifanya nini?
Wakiruka.
Si kupenda kwao. Na hivyo hatuwezi kulaumu mtu yeyote kwa sababu ya kutunza ibada ya Jumapili. Lakini baada ya kusikia ukweli, uamue kudumu kwa uongo, utashangaa. Haya, hata pasta wa Jumapili ndio huyu, sikia.
Which did not come from God. Sunday worship is of. If you didn't know, read my lips. I'm telling you the truth. I'm not a prophet of me. I am a prophet of God. I'm telling you, this thing about Sunday is what has weakened the church more than all the demons, more than every Satan, more than all the witches. Sunday worship is the greatest witchcraft of the church.
Unasikia huyo naye pia anasema anasema ya kwamba ibada ya Jumapili haikuanzishwa na Mungu.
Nimemsikia? Kweli.
Tena anasema ndio uchawi, ibada ya Jumapili ndio uchawi mkubwa kwa kanisa.
Kweli.
Na yeye bado washiriki wake wanaenda Jumapili.
Jumapili.
Hatuwezi kusikiza yote ishe kwa sababu ya muda. Wale ambao nataka niwekee kwa simu, kwa memory card, kwa flash, nitakuwekea ukasikize nyumbani. Sasa msemaji, ndio maana tunazidi kuangalia ya kwamba system hii imedanganya watu wengi.
Naam.
Na jana tukaangalia tukaona ibada ya Sabato ni ya Jumamosi, si Ijumaa na si Jumapili.
Kweli. Kweli.
Ndio maana siri ya misalaba mitatu, ndio maana siri ya misalaba mitatu. Tutakufundisha. Weketi tu tulie usikize. Haya, chukua Biblia. Kuna Biblia ya Kiswahili ililetwa hapo ambayo inaitwa Habari Njema. Habari Njema. Umeiona eh?
Nimeiona.
Nipe Luka 24, nipe Mathayo 28:1.
Mathayo.
28:1.
Mathayo 28.
Mathayo 28:1. Alafu mzee usianze kusumbua.
Mathayo 28:1.
Haya, soma.
Basi kitabu kinasema baada ya Sabato.
Haya, sikiza Biblia inasema nini? Nataka usikize kwa makini. Tunasoma Biblia ambayo ni ya Kiswahili, inaitwa Good News ya Kiswahili. Wale ambao wamesoma shuleni na hata wale ambao wako na watoto wao wa shule wanajua kwamba watoto wa shule wanaenda shuleni na aidha Biblia inaitwa Revised Standard ama Good News.
Good news.
Kuna Good News ya Kiswahili na kuna ya Kiingereza. Ya Kiswahili inaitwa Habari Njema.
Habari Njema. Sasa hiyo ndio tunasoma ya Kiswahili, na kama uko na Kiingereza pia ifunguliwe. Kuna Kiingereza mahali niweka pale kandogo hivi, mmekaona? Nipate mtu anichukulie, kako pale chini ya nini. Asante. Tunataka tusome zote Kiswahili na Kiingereza. Asoma Kiswahili kwanza.
Baada ya Sabato,
Baada ya Sabato kuisha.
karibu na mapambazuko ya siku ile ya Jumapili,
Oh, kwa hivyo tukitoka Sabato tunaenda siku ya nini?
Jumapili.
Ni rahisi. Hiyo ni Biblia ya Good News, Habari Njema Kiswahili. Sasa soma hiki Kiswahili kingine cha kawaida. Inasema aje? Mathayo 28:1. Alafu nisomee sasa Good News ya Kiingereza. Soma. Tunasoma Matthew 28 verse 1. Tunasoma ukitaka kuelewa ukweli, chukua mpaka version zote za Biblia, weka hapo version zote. Good News, Revised Standard, King James, zote, Habari Njema zote weka hapo version. NIV weka hapo. Soma zote ili uelewe ukweli uko wapi. Soma msomaji.
Hata Sabato ilipokwisha,
Baada ya Sabato kuisha. Msomaji.
naam, hata Sabato ilipokwisha,
Soma. Hata Sabato ilipokwisha.
ikipambazuka siku ya kwanza ya juma,
Kwa hiyo hiyo ni tafsiri nyingine. Inasema ikimalizika Sabato inapambazuka siku ya kwanza ya nini? Ya juma, siku ya kwanza ya juma. Lakini hiyo Biblia nyingine ya Habari Njema imesema hiyo siku ya kwanza ya juma imeitwa aje?
Jumapili.
Usiurudie hiyo nyingine usikie. Alafu nisomee Kiingereza sasa.
Baada ya Sabato,
Baada ya Sabato kuisha, Sabato.
karibu na mapambazuko
Baada ya Sabato kuisha, baada ya Sabato kuisha karibu na mapambazuko.
ya siku ile ya Jumapili,
Kwa hiyo tukitoka Sabato tunaenda siku gani? Na hiyo Biblia nyingine imesema Jumapili ni siku ya kwanza ya nini?
Jumapili ya juma.
Ni rahisi hivyo. Ni rahisi hivyo. Soma Kiingereza 28 verse 1 Matthew.
After the Sabbath,
After the Sabbath, baada ya Sabato
as Sunday morning was dawning,
ikipambazuka Sunday ama Jumapili. Rahisi tu. Biblia inajieleza.
kabisa.
Unataka kuongeza fungu lingine? Nipe kitabu cha Luka 24. 23 nzuri. Nipe 54. Soma hiyo. Tukitoka Sabato, soma Habari Njema na usome Good News. Habari Njema Kiswahili, Good News Kiingereza. Soma zote.
Luka 24:1,
23:54. Kwa hiyo tukitoka Sabato tunaenda Jumapili, Sunday, siku ambayo Yesu alifufuka, ndio tumeita Ascension Sunday.
23:54.
Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma, ndio inaitwa Jumapili. Na kwa sababu katiba yetu ya Kenya inasema sherehe yote ikiangukia Jumapili ipelekwe Jumatatu. Ndio maana tuko na Easter Sunday na Easter Monday. Hujaijua hivyo? Yesu alifufuka Jumapili, na kwa sababu hata usingojee mwezi wa tatu, mwezi wa nne, si tunasherehekea hiyo kufa na kufufuka kwa Yesu. Singojee uone kama Jumapili tutasema Yesu amefufuka, alafu kwa sababu sherehe yote ikiangukia Jumapili inafaa ipelekwe pia Jumatatu, tutasema Easter Sunday na Easter hivyo.
Monday.
Haya, msomaji soma.
Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio.
Maandiko yanasema, unasoma Kiswahili cha kawaida eh?
Naam.
Soma, inasema na siku ile
Ilikuwa siku ya maandalio.
maandalio Kiingereza ni preparation day, preparation day. Ilikuwa ni siku ya maandalio.
Na Sabato ikaanza kuingia
Kwa hivyo watu walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya nini?
ya Sabato.
Sasa soma hiyo Habari Njema nayo usikie vile nasema. Habari Njema inasema nini?
Inasema siku hiyo ilikuwa Ijumaa.
Twende. Siku hiyo, sikiza kwa makini, siku hiyo ilikuwaje?
Ijumaa.
Ati ilikuwa nini?
Ijumaa.
Ilikuwa ni Ijumaa. Soma.
Na maandalio ya siku ya Sabato yalikuwa yanaanza.
Endelea kusoma.
Wale wanawake walioandamana na Yesu kutoka Galilaya
Ehe. Wale wanawake walio na maneno kutoka Galilaya
walimfuata Yosefu, wakaliona lile kaburi
wakafuata Yusufu, na hiyo ni siku ya Ijumaa, ukumbuke, wakaona kaburi.
na jinsi mwili wake Yesu ulivyowekwa.
Ehe. Endelea.
Halafu walirudi nyumbani,
Wakarudi nyumbani hiyo siku ya Ijumaa.
wakatayarisha manukato na marashi ya kuupaka mwili wa Yesu.
Endelea.
Siku ya Sabato walipambazuka kama
Msomaji.
Naam, siku ya Sabato walipumzika.
Siku ya Sabato. Kwa hiyo baada ya Ijumaa tunaingia siku gani?
Siku ya Sabato
Siku ya Sabato walipumzika.
kama ilivyoamriwa na sheria.
Unaona?
Kwa hiyo hata wanafunzi wa Yesu walijua ya kwamba, na wafuasi wanawake wa Yesu, wanawake wafuasi wa Yesu walijua kwamba siku ya Sabato wanafaa wapumzike.
Wapumzike.
Ndio maana yale marashi, yale manukato mazuri ambao walienda kutengeneza ili wapake mwili wa Yesu, ilipofika siku ya Sabato hawakuenda kumpaka, hawakusema we Yesu ni Bwana wetu, hata tukienda kukupaka siku ya Sabato hakuna shida, maana Sabato ni yako.
La.
Hawakusema hivyo. Na Yesu alipoka siku ya kwanza ya juma hakuambia kwa nini hamkunipaka jana siku ya Sabato, na nimebadilisha Sabato nikatoa Jumamosi nikapeleka Jumapili.
Naam.
Hakuambia hivyo. Sasa hii ya kusema ya kwamba watu wanaenda kanisani Jumapili maana Yesu alifufuka Jumapili, walitoa wapi? Yesu alipofufuka aliambia wanafunzi wake waende ibada Jumapili?
Hapana.
Hapana. Na baadhi ya mafungo ambayo inatolewa siku ya leo ili watu wakubaliane na ibada ya Jumapili, unajua ni kama gani? Kwanza kabla hujasoma, nipe kwanza hiyo andiko ambayo ulikuwa unasoma na Good News. Soma.
Kwa lugha ya Kiingereza.
Good News. Soma, alafu nikuonyeshe mafungo ambayo wanatoa ili watake kuabudu ibada ya siku ya Jumapili.
Basi inasema, it was Friday
Inasema it was Friday. Ndio hii Friday. It was Friday.
and the Sabbath was about to begin.
Hey. So from Friday we go to, so Friday cannot be Sabbath.
Sabbath. Yes.
After Sabbath, after Friday we go to, hey, we go to Sabbath.
Sabbath.
Kwa hiyo ni rahisi hivyo, Biblia inajieleza Sabato ni siku gani. Sasa wacha tuulize wale ambao wanatumia Kiswahili wanasema si Jumamosi, maana ya mosi ni moja. Kwa hivyo Waswahili wanaposema Jumamosi, Waislamu wanaposema Jumamosi, wakianza kuhesabu Jumamosi siku ya kwanza, Ijumaa wanaenda ibada. Wanaosema hivyo, wacha tuulize Waislamu wenyewe. Nipe Qur'ani. Uko nayo hapo?
Sina Qur'an.
Mnipe Qur'ani pale, iko pale. Iko hapo hapo chini tu, usijali. Tunataka tuhakikishe hata Waislamu wameambiwa nini na Qur'ani yao.
Kweli. Kweli.
Hapa hakuna kubahatisha, tunataka tuhakikishe hata wale ambao wanajitetea na Qur'ani, wanajitetea na Waswahili. Tuulize Waswahili wenyewe, Waarabu, Waswahili wanao ibada, waenda ibada ya Ijumaa. Tuulize, je, Muhammad nabii wao amewaambia aje katika Qur'ani yao? Maana ukisoma Qur'ani itakwambia kwamba Qur'ani inawaambia Waislamu ya kwamba wakiwa wanaitilifiana katika jambo lolote warejelee vitabu vya kale vya Mwenyezi Mungu kama vile nini? Kama vile Torati, Zaburi na Injili. Kwani Torati, Zaburi na Injili zinapatikana wapi? Kwa Biblia. Kwa hivyo Waislamu wanaambiwa katika Qur'ani yao wakiwa na itilafu, wakitilafiana katika jambo lolote, warudie, warejelee vitabu vya kale vya Mwenyezi Mungu, waulize zinasema nini?
Ni.
Maana hapo ndio kuna ukweli. Sasa tunataka tuhakikishe hata Waislamu tumeeleza ukweli uko wapi, msomaji.
Naam.
Maana hata Waislamu wanakubali ya kwamba Yesu ndiye alama ya yeye ndiye alama ya ufufuo. Kwa hiyo hata Waislamu wanajua kwamba Yesu Nabii Isa ndiye alama ya kiyama. Kwa hiyo hata wao tunawaalika na tunawaita wamwamini Yesu, wajua kwamba Yesu ndiye alama ya kiyama.
Wanajua.
Msomaji.
Naam.
Na wanaambiwa sikifanyie shaka, maana kimekaribia kurudi.
Kuru.
Kimekaribia kuja. Msomaji, sasa nipe habari, unasema wapi?
Naam.
Swali utauliza. Swali tukimaliza kufundisha ndio tunauliza maswali. Asoma.
Nimeshika Qurani una
Nipe 62:9.
62:9.
Mfungulieni kwa haraka 62:9. 62:9 Qur'ani 62:9.
Basi inasema, enyi mlioamini,
Inasema, wanaambia Waislamu, enyi mlioamini,
kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
wakisikia adhana siku ya Ijumaa ati Allahu akbar, Allahu akbar. Yaani mkisikia adhana siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu
wanaambiwa waende upesi wakamtaja Mwenyezi Mungu na waachane na biashara.
na acheni biashara.
Nipe habari.
Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Nipe habari. Ndiyo. Hivi basi fanyeni. Sasa nipe sherehe yake. Sherehesha pale chini mahali pameandikwa 9-10. Umeiona? Hiyo 9-10. Soma hiyo.
Basi nasema siku ya Ijumaa haikatazwi.
Inasema nataka usikize kwa makini mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu. Inasema
Siku ya Ijumaa haikatazwi kufanya kazi,
Maandiko yanasema hayo ya Qurani ya kwamba siku ya Ijumaa haikatazi kufanya nini? Twende.
kinyume cha wanavyodhani baadhi ya
Oh, kinyume cha wanavyodhani baadhi ya nini?
watu
Kumbe ni watu ndio wanadhania ya kwamba Ijumaa imekatazwa kufanya nini?
kufanya kazi.
Endelea.
Wanaambiwa ukifika wakati wa kusali waende wakasali,
Wanaambiwa ikifika wakati wa kusali waende wakafanya nini?
wakasali,
Je, siku zingine huwa wako na masaa ya kusali? Ndiyo, wako na wakati wa kusali siku zingine. Kwa hiyo hata siku ya Ijumaa naambiwa ikifika wakati wa kusali waende wakafanya nini?
wakasali, sio wasifanye kazi kutwa.
Nipe habari. Si ati wasifanye kazi kutwa. Kwa hivyo Qurani haijawaambia siku ya Ijumaa ni siku ya ibada. Sasa hata wao wanaposema ati Ijumaa ni siku ya ibada, nashangaa wanasema Qurani ya gani? Kumbe hata wao wanakataa Qurani yao, vile Wakristo nao wanaamua kutoelewa Biblia yao.
Kweli.
Angalia sasa, tuwaulize Qurani, mmeambiwa siku ya ibada ni gani kulingana na Qurani? Nipe 447 kitabu cha Qurani. Ama nipe 763 Qurani, nipe hiyo 763 Qurani. Enda mfungulie alafu mwangalie mzee. Acha kusema. Unajua wako wawili, hayuko peke yake. Na unajua Biblia inasema fimbo inastahili mgongo wa mjinga, eh? Biblia inakubali. Nakubali kiboko kwa mgongo wa mjinga. Kwa hiyo mtu akiwa mjinga anahitaji kiboko pia. Kwa hiyo msiogope. Biblia inakubali. Qurani, mfungulie Qurani 763.
763.
763. Fungulieni kwa haraka samani. Haya, mbarikiwe. Anipe habari msomaji. Qurani 763. 7163. Umeiona eh? Haya, anapofungua. Kwa hiyo Sabato kwa kweli ni siku iliyo katikati ya Ijumaa na Jumapili. Hii siku hapo iko hapa katikati ndio inaitwa Sabato. Na ndio maana pia misalaba ilikuwa mingapi? Mitatu. Ilikuwa mitatu. Msalaba wa katikati ndio wa Yesu. Na hata katika Biblia Yesu ni wangapi? Ni watatu. Yesu ni watatu. Yesu wa katikati ndio Yesu Kristo, Yesu Masihi. Lakini hapa kuna Yesu mwingine na hapa kuna Yesu mwingine. Yaani Yesu wengine wawili wa uongo. Lakini hao walikuwa ni wenzi wawili. Lakini ibada ya kweli ni hii ya katikati. Unajua sitaki kukaa hapo kwa leo kwa sababu muda huko. Msemaji, umefika?
Mwalimu, naam.
763.
763 Qur'ani inasema
Kwa hiyo ibada ya kweli ni hii hapa katikati. Waislamu wanajua ni kukataa, wanakataa, wanajifanya wanatunza Ijumaa. Wa Jumapili nao wachungaji wao, viongozi wao wa dini wanajua ni kujifanya wanajifanya ili bado wazidi kushika watu katika ibada yao ya Jumapili ili waendelee kupata pesa. Maana na ndio maana kama kuna mchungaji anaona kana kwamba tunasema uongo, si tuko hapa, hakuna mahali tunaenda, tuko hapa kwa hii juma yote tuko hapa.
kabisa,
Tunamwalika akuje atuthibitishie kwa nini wanaenda na wanaelekeza washiriki wao kwenda ibada ya Jumapili. Tuko hapa, tunawaita.
tunamkaribisha
Hata Waislamu tunawaita.
kabisa.
Kama anaweza kutuambia kwa nini wanaenda Ijumaa na wanasema Ijumaa ni ibada, ni siku ya ibada yao, na waende ibada ya Jumamosi kwa nini? Kwa nini waende ibada ya Jumamosi? Watuambie hata wao. Haya, soma.
Basi inasema, na nawaulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari, watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria ya Jumamosi,
Inasema habari, twende walivyo nini? Walikuwa wanavunja sheria ya nini? Kwa hiyo Waislamu wanajua Jumamosi ni nini?
ni siku ya Sabato,
Kuna sheria ya Jumamosi. Nipe habari ambayo hiyo Jumamosi
ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo,
wasifanye kazi katika siku hii.
wafanye ibada tu
Kwa hiyo wanajua siku ya ibada ni gani?
siku ya Jumamosi.
Wanajua, Waislamu wanajua. Kwa hiyo hakuna mtu atakuwa na udhuru wa kusema sijui.
Wanajua
Hapana, hata Qur'ani imewaambia. Wanajua. Hata Wakristo hatakuwa na udhuru baada ya kusikia. Hata mimi wakati nilisikia mara ya kwanza nilishangaa. Nilishangaa hii miaka yote nimekuwa nikitunza Jumapili.
Unajua hii ujumbe niliupata mwaka wa 2012 ikienda kuisha 2013. Ndio niliipata. Ndio nilipata. Nikaambia Mungu, hii ambayo nimeijua na sikuwa naijua, lazima nihubiri. Lazima nihubiri. Msomaji, Mungu anijalie.
Naam.
Sasa wacha sasa tuingie kwa Biblia. Sasa mnyama kumbe alianzia ibada yake ya Jumapili, na ndio maana kitabu chao kinaitwa Catechism, inaitwa Catechism, hii Catechism, the Converts Catechism of Catholic Doctrine, second edition ya 1910, ukurasa wa 50, imeandikwa na German.
Ya Jumapili.
Inasema swali, which is the Sabbath day? Wanasema jibu, Saturday is the Sabbath.
Day
Wanauliza swali, why do we observe Sunday instead of what?
of Saturday.
Instead of Saturday. Wanasema we observe Sunday instead of what? Saturday, because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from where? Saturday to Peter German ndiye alisema hivyo, na ikaandikwa katika The Converts Catechism of Catholic Doctrine, second edition, 1910 page 50.
Sunday.
Unaweza andika hiyo na Google itakuletea, maana vitabu vyote hata Biblia ukigoogle sitakuletea, iko kwa mtandao tu. Kila kitu kiko kwa mtandao saa hii. Hata kile kiongozi wa kama wa Kenya akisema inawekwa kwa mtandao. Kwa hivyo kila kitu iko wapi? Kwa mtandao, iko huko. Kwa hivyo hata hii ukitaka kuipata kwa mtandao unaweza ipata. Ukitaka kwenda kununua kwa bookshop yao, hii kitabu iko kwa bookshop zao wanauza. Unaweza enda kutafuta hii kitabu. Ufungue hiyo ukurasa wa 50 usome. Si kitu ambacho imejificha. Sasa wapendwa, tunaenda kuuliza. Haya, barikiwa. Sasa kitu ambacho nataka tuangalie, je, alama mnyama ni nini? Nataka nifundishe kwa ufupi. Alama mnyama ni nini? Ili uelewe alama mnyama, lazima uelewe alama ya nani? Ya Mungu. Maana Mungu ako na muhuri wake ama
Alama yake.
alama yake. Tulikuja tuliangalia siku nyingine, tukaona ya kwamba katika kitabu cha Wafalme wa Pili 23 na mstari wa 5, tukaona ya kwamba ibada hii ya sanamu na ibada hii ya siku ya kwanza ya Jumapili ilikuwa ni ibada ya wapagani wa kitambo. Ndio waliabudu jua katika siku ya kwanza ya juma ambayo ni Jumapili. Ndio maana ikaitwa
Sunday.
Sunday, yani sun, jua, day.
Siku
Na ndio maana hata wao wenyewe wanakuambia ya kwamba wanakubaliana na ibada hiyo. Ndio maana wanakuambia wanakubaliana na ibada hiyo hiyo, si wanaijua? Wanakuambia tunakubaliana na ibada hiyo ya jua. Hiyo ndio ibada yetu, na sisi ndio tulikubaliana nayo ibada ya kipagani, tukaingiza ndani ya kanisa.
ya kanisa.
Tukaingiza ndani ya kanisa. Na ukisoma Wafalme wa Pili 23:5 itakwambia Josiah alileta matengenezo miongoni mwa Israeli, akaondosha makuhani waliabudu sanamu ambao walikuwa wanafukisa uvumba, na walikuwa wanafukisia uvumba ibada ya Baali, ya masanamu, mwezi, jua na sayari na nyota. Na ndio hii, ndio maana unaona hata yeye anafukisa moshi.
Expected to benefit
Si unaona anafukisa moshi? Wanafukisa moshi kuonyesha hii ndio ibada yao, wanakubaliana nayo.
to deepen the message of tolerance and
Enda usome Wafalme wa Pili 23:5, uone ibada ya Baali kile ilikuwa inafanywa.
accountability for those
Jua, sanamu, hii si ni jua, si ni sanamu, si ni moshi.
Kabisa. Ndio.
Hii ni ibada yao tu, ibada yao.
Sunday.
Ibada yao. Ibada yao. Kwa hivyo makanisa mengine wanaenda ibada hiyo wasijue kwamba ibada hiyo si yao na si ya Mungu. Hiyo ni ibada ya nani? Ya system ya mpinga Kristo. Ndio walianzisha, wao ndio walianzisha. Na wanafurahia wakati mnaenda ibada hiyo. Maana najua watu wote ambao wanaenda ibada hiyo wamewate. Na ndio maana unaona shetani ako na vita sana akisikia ibada hii inatajwa. Anakona vita. Si unaona hata kule Vatican wamechonga masanamu wameweka, sisi ni sanamu.
Kabisa.
Alafu hii ni ibada ya jua. Si unaona hii jua iko katikati hapa.
Kweli.
Alafu ile mnara ya kitambo ya Babeli ndio hii imewekwa hapa katikati. Inaitwa Obelisk. Ndio hii. Kwa hiyo si kitu wanajificha, hata wanakubali kile wanafanya, wanaelewa.
Wanaelewa.
Hawajifichi. Washiriki wa kawaida huku chini ndio hawajui. Lakini viongozi wanajua, wanajua kweli wote wanajua. Viongozi wanajua ukweli wote, lakini kwa sababu wameshaingia kwa system hiyo, wanakula pesa mzuri, sasa watafanya nini? Tuambie waache pesa. Lakini mtu akitaka ukweli atachukua aidha ni pesa ama ni ukweli.
Ni ukweli.
Ni ukweli. Ataamua. Na ili ujue si mambo ambayo tunabahatisha, ndio maana haya mambo tunazungumza hadharani bila kuogopa
Mtu yeyote.
Kama tungekuwa tunasema uongo, tungekuwa tunasema huko kwa giza giza.
Asante mwalimu.
Tungekuwa tunasema huko kwa giza. Ndio maana wale ambao wanasema uongo watasemea kwa giza, hawezi kuja hadhara, hawezi kuja hadharani waseme, maana wataogopa.
Hadhara.
Kama ni ukweli Jumapili ni ibada ya kweli ya Mungu, kuja usemee hadharani hapa. Tuko hapa, hata vyombo tutakupea bure useme. Maiki tutakupatia bure useme, na sisi tuketi tukuulize maswali.
Na akipata tutamfuata.
Tutamfuata, tutafuata hiyo kanisa. Kwanza hiyo kanisa tutaenda. Mimi na ahidi ya kwamba mimi nitaenda hiyo kanisa.
Wa kwanza msomaji akikufuata.
Kabisa, barikiwa. Sasa msomaji, nataka nipe andiko, kitabu ni kile cha Ufunuo 7, nipe mstari wa kwanza na wa pili.
Naam.
Soma. Kwa hivyo amesema ya kwamba hakuna mtu ataweza kununua wala kuuza isipokuwa na kuna alama ya nani?
Ya
Lakini ni tuelewe alama ya mnyama mpaka tuelewe alama ya Mungu ni nini. Maana alama ya Mungu ama muhuri wa Mungu ni kinyume cha muhuri wa nani? Ama alama ya mnyama. Soma usikie.
7:20 na ngapi?
Haya, kwa sababu ya muda enda Isaya 8:16. Wacha niweke hiyo. Ukisoma Ufunuo 7 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa pili, maandiko yatakwambia kwamba kuna malaika wanne wameshikilia pepo nne za nini? Za dunia, ili upepo usivume juu ya nchi mpaka watu wa Mungu watoe muhuri wapi? Katika vipaji vya nyuso. Kwa hivyo ndio maana Injili hata ingawa kuna pingamizi nyingi na shetani hataki enee duniani, lakini Mungu ameshikilia pepo nne ili ujumbe usisimamishwe mpaka watu wa Mungu wasikie ukweli, watiwe muhuri.
Zao
Ndio maana malaika wanne, kuna malaika wanne wameshika pepo nne za dunia, four directions: north, south, east and west.
za dunia.
Haya, msomaji soma.
46.
8:16 kitabu cha Isaia. Isaya 8:16. Je, huo muhuri ni nini ambao unatiwa watu wa Mungu wakati pepo nne za mbinguni zimeshikiliwa? Soma usikie.
Basi inasema ufunge huo ushuhuda,
Inasema, maandiko yanasema funga huo ushuhuda.
ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu
Kwa hivyo muhuri ni nini? Ni sheria kati ya nini?
ya Mungu.
Msomaji, si unasoma tusirudie andiko.
Basi inasema ufunge huo ushuhuda,
Inasema, maandiko yanasema funga huo ushuhuda.
ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu.
Asante, ukatie muhuri sheria kati ya wanafunzi. Tunauliza Biblia, je, huo muhuri ambao ni sheria za Mungu zinawekwa wapi? Waebrania 8:10. Changamka kwa haraka. Kwa hivyo muhuri wa Mungu ni sheria zake na zinawekwa wapi? Wacha tutuambie, tuache maandiko yatuambie.
Waibrania 8:10.
Soma.
Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana
Nitakalo baada asema. Lakini saa hii ukiwauliza Wakristo wengi wa Jumapili, na sana sana kiongozi na kiongozi wao watakwambia kwamba ati sisi ni wa Agano Jipya, sisi si wa Agano la Kale, kwa hivyo hatuhitaji kutunza Sabato. Muulize kama Agano Jipya inafanywa na wanasema sisi si Waisraeli, ati tutunze Sabato. Muulize kama wewe si Mwisraeli, mbona nakubaliana na Ibrania 8:10 inasema Mungu anasema atafanya agano na nyumba ya nini? Kwani nyinyi ni Waisraeli? Kama agano inafanywa na nyumba ya Israeli, sisi ni Waisraeli? Ndio swali nafaa kujiuliza. Kama hujui Israeli ni kina nani, kuja kesho nitakwambia. Kesho nitakwambia Israeli ni kina nani. Wajua watu wanafikiria Israeli lazima ikuwe ni ile ya kale. Hapana. Tukikuja kwa Agano Jipya, Israeli ni nyingine. Na hiyo Israeli Mungu anasema atafanya agano jipya na nyumba ya Israeli.
ya Israeli, nitawapa sheria zangu
Kani somo sikie. Katika Agano Jipya sheria za Mungu haziishi. Anaweka wapi? Nitawapa sheria zangu.
katika nia zao,
Nitawapa sheria zangu katika nia. Kwa hivyo kipaji cha uso kinasimamia ni nia, mawazo.
nia,
Nipe habari.
na katika mioyo yao
Ni katika mioyo yao
nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu.
nami nao. Swali, watu wa Mungu ni kina nani? Waebrania 4:9. Kwa hiyo Agano Jipya Mungu anasema ataweka sheria zake katika nia za watu wake, na katika mioyo yao ataziandika. Na Mungu anasema nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wa Mungu.
Wake.
Ni kina nani? Somo sikie.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Kwa kumbe watu wa Mungu wanatunza nini?
Sabato.
Wanatunza nini?
Sabato.
Hawatunzi Ijumaa wala hawatunzi Jumapili. Ezekieli 20:20. Somo sikie. Ezekieli 20:20. Somo sikie ili nimalize sasa. Soma.
Ezekieli 20:20
Soma msomaji.
inasema,
Unajua ni kwa nini Sabato ndio muhuri wa Mungu na ndio inaonyesha watu wa Mungu wa kweli? Unajua ni kwa nini? Ukisoma katika amri zote 10 za Mungu, amri ya 4 ya Sabato ndio inataja Mungu wa kweli na mamlaka yake. Na kwa nini anaitwa Mungu wa kweli? Kwa nini? Kwa nini? Ukisoma kitabu cha Kutoka 20 mstari wake ni wa 11, maandiko yanasema ni kwa nini tunafaa kutunza Sabato. Nasema tulia kwanza ili usome hiyo.
zitakaseni Sabato
Inatuambia kwamba kwa maana Bwana Mungu alifanya mbingu na nini na bahari na chemchemi za maji kwa siku ngapi?
na nchi kwa siku 6,
Na siku ya saba akafanya nini?
akapumzika,
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akafanya nini?
akaitakasa.
Kwa hiyo Bwana Mungu wa kweli anajulikana kama Mungu muumba, na kwa sababu ni Mungu muumbaji, ndio maana muhuri wake ni Sabato, ndio inatambua yeye kama Mungu muumba.
Mungu muumbaji, Mungu muumbaji.
Ndio maana aliumba kwa siku sita, siku ya saba akaitenga, akaibariki, akaitakaza iwe takatifu, ili mtambue ndiye Mungu wa kweli. Usome Ezekieli 20:20 usikie.
Zitakaseni sabato zangu,
Zitakazeni Sabato zangu.
zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi,
Sabato ni ishara, yaani ishara maana yake ni muhuri. Hiyo utasoma Warumi 4:11, maana ishara na muhuri ni kitu moja. Maandiko yanasema ati Sabato ni ishara
mimi na ninyi,
kati ya mimi Mungu na ninyi.
mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Kwa hiyo Mungu wetu wa kweli tunamtambuaje? Kupitia Sabato. Kwa hiyo Sabato ndio ishara ya kutambua Mungu wa kweli. Kwa hiyo muhuri kati ya Mungu na watu wake, ama ishara kati ya Mungu na watu wake ni nini?
Ni Sabato
Na kwa sababu gani sheria za Mungu zinaandikwa katika nia zetu na ndani ya mioyo yetu? Ukisoma Zaburi 40 mstari wa 8, maandiko yanasema kuyafanya mapenzi yako ee Mungu wangu ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu.
moyoni mwangu
Kwa hiyo sheria ya Mungu inafaa kuwa ndani ya mioyo yetu ili tuyafanye mapenzi ya nani?
yake
Yake Mungu. Kwa hiyo hata kutunza Sabato ni mapenzi ya nani?
ya Mungu,
Hata kutunza zile amri zingine zote ni mapenzi ya nani?
ya Mungu
Na Yesu akasema si wote wasemao Bwana Bwana watakaofanya nini?
watakao
Watakaoingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni kila afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
mbinguni ya Mungu.
Na Sabato ni mapenzi ya nani? Tutunze. Lakini wapendwa, baada ya Mungu kuumba mbingu na nchi kwa siku sita na siku ya saba akapumzika, akaibariki,